Tarehe 8 mwezi wa Machi, siku ya Jumamosi na kusherehekea siku ya kina mama duniani, iliyopaswa kuanza kawaida kama ibada, ilianza kwa hali isiyotarajika. Akina mama, vijana na watoto waliojitosa kumakinikia siku hii walianza kukimbilia usalama wao ili kuepuka makali ya panga na vichapo vya miti na mbao kutoka kwa watu wasiojulikana.
Please, hatukuja vita ya kuuana huku sisi.
Wanaume hawa wawili walionaswa na kamera wanaonekana kutumia nguvu zaidi kuwafurusha wenyeji hawa ambao wamejitokeza barabarani wakiwa na mabango yaliyoandikwa kusitishwa kwa dhulma za kijinsia, ufisadi na sheria ni usaliti wa uaminifu, na kusitishwa kwa vita vya aina yote ile.
Judges wanahongwa. Ni nini yenye hatujui? Polisi wanahongwa.
Azi mwanaume anatutolea panga na kutuambia nitawafyeka, and still wanaanza kukata watu tukiangalia. Are we Kenyans?
Kwa nini sisi akina mama ndio anauliwa sana? Kwa sababu akipigania watoto yetu tunaacha ikiwa wajane, tunaacha ikiwa hakima. Sasa mali yetu tunang'anyang'anywa, hakuna haki yetu.
Na tunashangaa sana kuona wanaume wanajitokesha nyuma na panga, mawe, na mwanamke ni msiko mdhaifu, mwanaume anabeba panga akate mama. How comes?
Kusimama hapa hivi wamekuja kama wamejaa wote. Watu wanatoa mapanga, mtu amebeba panga hapa, panga hapa, ati hakuna kitu kama hiyo. Wamama mbona wapewe haki yao kweli?
That is very, very bad. We don't have to tolerate that in our own country.
Kuona ananyanyaswa saa hii na watoto wake na akiwa yuko itakuwaje? Question mark.
Sarah Hillman ndiye mwenyeji wa kuangaziwa na mwathiriwa mkuu wa uhasama huu.
He used to come out here with a gun and tell people, don't come through this road. This is a private road.
They stand here literally.
Yes, and tell them that's the way to go. He was literally armed, telling them that.
Chaos erupted after a group of youths armed with machetes.
Were attacked by a group of unknown armed young men.
People, and I come to my own country, I have war.
Likiwa ni swala lilogonga vichwa vya habari nchini moja kwa moja wiki kama 4 hivi baada ya matukio hayo.
Karibu sana.
Bunge la wenyeji lilitua katika maeneo ya Athi River, mtaa wa Komainge, ambapo visa hivi vilitukia na viliashiriwa na mvutano wa sehemu ya umiliki wa shamba na barabara ambayo haikustahili kukata katikati mwa shamba la mtu na pia ni barabara ya mtu binafsi.
We find ourselves in a situation where I'm suddenly being told, oh, your land actually has a road cutting in between. And that wasn't the case. We agreed, all of us as children, this is how we're going to have the land, all the way from the northern boundary road coming down to the river. So each one of us had a slice of land, and there was no road cutting across in the middle of our land. There was no such road. But then suddenly, after my brother decides to sell his land, and he gives that road because he sold sort of along and towards the river, he had to cut across. Now he's trying to force us to take the road all the way across us, which is going to be an easement for them because they have a road already, but they just don't want to go round. They want to cut across here. And of course, it's nice that they, you know, I've got the resort here. It's nice to pass by, and I've got lights. It's well lit. There's life. They did this. These people are...
Ili kuafiki anayosema, tulipiga hatua hadi kwenye barabara hiyo ambayo inaleta uhasama baina ya mandugu wasio tu familia moja bali pia wa tumbo moja, ambao sasa ni wa kusuta ni kusute, piga ni kupige, shutumu ni kushutumu.
But the people who were living in this compound here, who were sold land by my brother, then decided, you see how this has been built?
This one, this one.
Yeah, this is clear that it's for a private road.
Of course.
So what they did to confuse people, and also used to come out here with a gun and tell people, don't come through this road. This is a private road.
They stand here literally.
Yes, and tell them that's the way to go. He was literally armed, telling them that. So you can see which private road has got that. And there was another one Just here.
Mm. This one was made by the government.
This is, no, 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 there's no government.
The other one. Mm. Mm.
They did this. These people had bought this plot of land from my brother.
Uh-huh.
They did this and made it nice to look like it's a private road so that they can sell the properties showing that this is a private road.
Mm. It's a private road. Mm. Indeed.
It's all about money.
Mm.
So basically my brother's land starts from there and it goes on up to a little bit further, just past where that lorry is.
Mm. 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 Mm.
That was his piece of land.
Mm.
So of course, he has sold this side, he has sold that side, so he has to give them a road in the middle, which is fair enough.
Mm. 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 The other side, uh-huh. Mm. Mm.
So he had to give them a road like this to make it back to Mombasa Road.
Uh-huh. Mm.
And then he had to cut across here up to just up the road there so that he can create road for this side and that side.
Mm. Mm. For this side and the other side. Mm. So what's the main deal here?
Now, what he is wanting us to do is cut our land now to make it continuous so that they can all have a way now through there, and then they know what is actually the public road.
Uh-huh. Mm. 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 All right. Mm. Mm.
And this, look, there's nothing on this side.
Indeed.
The road is wide. It's from here all the way to where that tree is.
To the other side. Uh-huh.
It's a wide road.
Mm.
Whatever they're trying to fight for on this other side is only a thin road.
Mm. Mm. All right. So there's this entire space, this road all the way to.
This goes all the way to the northern boundary, straight to Mombasa Road.
All right. Mm. Okay. So what about this one?
This is a public road because, yes, and it goes all the way down to the river.
Mm. But no, this one is a public road. Okay. Hapa ndipo tutafanyia interview.
Sarah Philip ni rafiki wa karibu sana na mfanyikazi wake Mama Hillman ambaye alikuwa miongoni mwa akina mama waliokuwa wamejitokeza kufanya maandamano ya amani, na ana taswira halisi ya matukio ya vipigo vilivyotukia asubuhi hiyo.
Karibu sana. Nipo kwenye kikao na moja kati ya marafiki wa karibu sana na moja kati ya wafanyikazi wa Sarah ambaye anatusimulia tu taswira halisi jinsi mambo haya yalivyotukia na iwapo yalitukia basi hali halisi ilikuwa namna gani.
Yani it was just as peaceful, tulikuwa na mapasta ile tu tunatoka tu, hatukujua kule watu walitoka na mapanga. Hey, hatujai kuona hivyo. Wakuwa na huruma mpaka watoto walianza kupiga watoto. Kuna watu waliumizwa kweli na mapanga na maslasha, hatukujua kule wametoka. Na sasa vile unajua vile tuko wengi, hutajua ni nani mwenzenyu ni nani, kwa sababu ilikuwa ni kitu kama ushaona ile ni kama movie unaona. Ghafla watu wameingia, na si hawakuwa watu wadogo, walikuwa watu wengi.
Na watu wengi hamkujua walitokea wapi,
Hatukujua kule walitoka. Wengine ni kama waliingia katikati ya wenzetu wale tuko tunatembea, lakini sasa vile mimi nilikuwa kwenye gari, niko na wale cameras wa media wako juu, tulistukia tu gari imegongwa na panga. Zimeni hizo makamera, zimeni hizo makamera. Tukashtuka sasa nani atuambia tuzime makamera? Lakini Sarah alikuwa ameenda yeye mbele yetu na bike. Sarah alikutana na hao watu. Unajua huyu mama ni mtu wa Mungu. Sarah alisema, roho imekataa. Ile anakuja akituambia leteni hiyo microphone, akitaka tu kutuambia kuna watu na naona si wazuri. Walituvamia hata kabla hata janena neno moja. Walianza kutuvamia. Na ni bahati sana ni mtoto wa Mungu, kwa sababu hao watu wangetaka kumkata na kumkidnap wangeenda na yeye. Lakini yeye arudi na akapita katikati. Sasa sisi ndio tulianza kuvamia, tukakimbia na hiyo gari.
pengine wako wanamjua.
Vipigo ambavyo vilionekana dhahiri shairi kuwa sio vya vitisho tu bali ni vya kuwalemaza hasa yule aliyekuwa barabarani kwa harakati za Hillman.
Hapa ndio ghasia, tutasema tutazitaga ghasia yetu, hatutasahau na hiyo furugo bwana ilitushtua. Hapa ndio sasa tulianza. Sasa sisi tumeanza kujiarrange, wengine wako kule, watoto ndio walikuwa wametangulia. Na mimi nilikuwa katikati na watu wa media na gari. We group ilitoka upande na wengine hatukujua kwa sababu walipoanza kutupiga, unaona vile kuko, huwezi jua ni wapi waliingia.
Sasa naona hapa kuna fence.
Hata kukiwa na fence, kuna watu walikuwa wanajificha, hii fence unainua tu unapita.
Kweli.
Sasa hatukujua, hatuwezi kuambia kwa sababu tulivamia tukiwa hapa na gari ilikuwa pale. Sasa ilibidi watoto walikuwa mbele yetu, ilibidi tukimbize watoto tuingize mpaka nchini.
So moja kati ya gumzo ya ghasia ni kwa sababu hii barabara hamkuwa mnafaa kuitumia.
Hii barabara ni ya Sarah. Sasa ile anataka, unajua kuna pandule ni kwake na upandu ni kwake. Hii ni yake ya Sarah kuangalia kuna wanyama upandule, kuna wanyama upandu. Na ambapo sasa wameifanya ni kama wanataka kuforce iwe ni barabara. Na ambapo kuna barabara upandule mwingine na kuna barabara upandule mwingine.
Kwa hivyo sasa hii wanataka kuforce, ndio kwa sababu analetea Sarah shida.
Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yalifanya mkapigwa.
Hiyo ni kama mambo hiyo, kwa sababu kwa nini wakuje sisi tunataka kudemonstrate kwa barabara, walituvamia kwa hii barabara. Kwa hivyo sasa ile tulisikia furugo, ilibidi tukimbie na watu wa media na watoto kusave watoto, lakini tayari walikuwa washapiga watoto, walikuwa washagonga gonga gari na hiyo nini mapanga walikuwa nazo. Hey.
Right, mkaponea namna gani?
Tuliponea ni Mungu tu. Ni Mungu tu, kwa sababu kwanza Sarah alienda akakuta hao watu.
Godwin Davis ni mkazi wa Ngong Road Dagoretti na alifika hapa kwa Mainge ili kushiriki na kikundi hiki cha wenzake, ila alikumbana na mawimbi ambayo asingetarajia. Davis alipigwa na mbao kwenye mdomo wake ambayo sasa ilipelekea kuumia vibaya mdomoni. Hadi sasa hana uwezo wa kuzungumza vizuri huku akiuguza majeraha ya vipigo hivyo.
At the boot ya Pajero hanging, and I was controlling the music. The car which I was on was ndio ilikuwa na Bluetooth speakers za kunini wimbo. So I was controlling the music. So like past about 100 meters tuko kwa gate ya Yoyani, nikasikia mtu amesema zimeni ya kamera na mimi akani address personally, nikaniambia nishuke hapo. So kwa mkono nilikuwa na simu, so nikaweka simu kwa mfuko kwanza, then I had to look at him ndio nijue ni nani, juu I don't know what is going on. It is ni kitu tu imetokea out of nowhere. Nauliza na mwangalia ni confirm who's this guy. So in that process akinionyesha sijui nini kwa waist, I'm not sure what it was, but it might be a gun juu it was black and I'm short-sighted, so but it was something on his waist. So nikiconfirm hiyo ni nini pia tena, this guy akanigonga na mbao kwa uso. Yeah, so ndio nikazima, nikaanguka, nikazima. So nikivanya ni come back to reality, nikapata wananichapa mgongo, unaona. So I had to stand, nikakimbia.
Ilichukua how long wewe kurecover?
Meno za juu na za chini zimeunganishwa na sasa hawezi fungua kinywa chake na kula kama ilivyo kawaida. Vyakula vinafaa kusagwa sagwa hadi kuwa majimaji ndiposa apate lishe ambayo ni bei ghali, almuradi anywe chai au soda.
Makes me feel hungry juu siwezi kula. Unaona, walinivunja mdomo. And I'm disappointed. Juu how do we come for a peace walk? Then people we don't know, or probably we know them, wanakuja out of nowhere kutuattack. And it's a place with women, a place with children. I'm like, if you had something against us, why don't call, mbona kuja kwa sisi watu wazima, mtuambie venye mnataka. Juu I don't get why a place with children and women, tunatolewa mapanga, tunaonyesha bunduki, tunapigwa na mawe. It doesn't make sense at all.
Na kwa upande wake Benjamin Nyamai ana haya ya kusimulia.
Mimi hiyo siku it was a women day, so we had a peaceful walk. So hiyo siku tulikuja tukajipamba vizuri na wamama na watoto so we can go to the peaceful walk. But after hatujaenda ndo tujikusanye, so some hooligan came with motorbikes carrying machetes, mbao. So I was at the front with firimbi because mi nilikuwa na watoto wadogo. Kasikia vita imeanza huko nyuma, so I had to kukimbiza watoto niweke huko juu, ndo sasa turudi tukuje tuangalie what happening. Yeah, before nifike pale wengine walitokea huko mbele, so nilipigwa hii mguu yangu hii, nilipigwa na hiyo mbao ikadislocate, ni kama imevunjika, but haikuanga imevunjika. I was very annoyed because we hatukuwa na any silaha, we are just having a peaceful walk. Tuko na mpaka watoto, wamama wako hapo, but we were attacked na machetes. People claiming that we want to cross the road, of which we don't have road here. These are private, private road.
Hakuwa na haraka kwa sababu anajua pikipiki nini ile bike alikuwa nayo akitaka kustart na kataa. Na akawasalimia hawakumuitikia. Ndio akarudi akasema kwa roho, ana instance zingine kali sana, akasema hawa watu si wazuri, wacha nirudi ni alert watu wangu. Ile kurudi anachukua microphone akamwambia, kwa sababu tulikuwa wengi. Kuna watu hata kumaliza tulisikia tu gari inagongwa na mapanga.
Kulingana na wale tuliozungumza nao, wanasema kuwa walimuhusisha OCS wa eneo hili ili kuwasaidia katika sekta ya usalama. Swali ni je, ni kwa nini hapakuwa na walinzi au polisi ambao wangewasaidia wakati wa uvamizi?
I don't even want to talk about the security because It's deeper than that, and I'd rather not talk about that.
Hatukujua tutavamiwa. Kwa hivyo tulisema hata kama nani OCS atatutuma, tutakuta anama polisi njiani, tutaendelea na walk yetu. Lakini sasa hata hatukutoka inch katika gate, tulivamiwa hapo hapo. Ni kama watu walikuwa wametungojea tuanze tu watuvamie.
Oh, me, I stayed down there. Ni mbali na hapa. I had to take a motorbike so to come here. So huko ni safe. But here when I come to see mama, sometimes I need help. You come like you are fearing. You don't know what you're going to meet there. Those hooligans, they only come anytime they want.
We hear of these things going around, either the Gen Zs, mara people are being tapped, mara people are disappearing. Do we understand all this? I'm sure you don't. Some of the things you're just thinking, I'm wondering what's happening. I'm a prayerful woman, and that's what I stand by. And as I said to you, I'm not scared of anything, because at the end of the day, if I cowered away, then what happens? We're going to remain in that same place and there'll be no changes. But if I speak out, I'm sure there'll be changes. Even if I leave the changes when I'm exiting, that will be good enough.
Hata watoto waliweza kupigwa. Hao watu walikuwa hana huruma. Tulishangaa wakipiga watoto mpaka tukasikia, tukauliza sasa mnapigia watoto nini? Nafikiri sasa Waswahili waliona na sisi sasa tumeamka sasa tukasema ala, tumevamiwa na tuna habari. Ndio walianza kukimbia sasa walipoona hata polisi wakija walikuta kusha kutulia.
You know what? You're born one day, you die one day. You can be sitting there thinking, might be killed. My day has come, it's come. Who cares? Me, I don't care about death. And by the way, I'm ready anytime. But I will not stop fighting for what is right.
By the way, polisi waliambiwa tutumie, after that watutumie askari waje kutulinda. Walitupa askari kwa siku mbili tu. Wala hawakutaka hata kusikia mambo yetu tena. Kwa hivyo sisi tunaishi tu kwa dua ya Mungu, tukiomba tu Mungu. Lakini kusema kweli, mapolisi hakuna mahali wametusaidia, kwa sababu kutupatia polisi siku mbili na wamesikia vile tumepigwa, at least hata wangekuja watuongezee, hata kama wangetupatia mapolisi wanne, lakini hawajarudi tena.
Zimeishia hapa.
Hii tu ni hapa, where the resort is. But I've got the areas where the animals graze, and you can go right up to the river. But the honest truth is, there is no public road going through my land. That's the honest truth.
But there is a road.
The road, because that's the road that we've been using as coming down to the river, coming down to the farm. For me, I've got my land goes all the way to the other side. So I'm allowed to crisscross as I wish to crisscross. But that doesn't mean because I crisscross, that road has got to be then made public for everybody else.
With the law and the court, is it working?
Well, that's a very interesting question. When something happens, like how they said, they took me to court first saying that I blocked a public road. The court doesn't know. And what they then take time to do is sort of like listen to us and then conclude at the end, which is sad the way it's done, because we've got so many liars. Kenya is full of liars. I'm sorry to put it that way. Why am I saying that? How can somebody go and stand in court, hold the Bible up there and say, we are landlocked? Yet you know very well you've got a public road right outside your property. And you go and swear in court, in front of the judge, in front of the court, that I swear we are landlocked. How? And of course, what does the court has to listen to both sides, right? And the person who's the judge also is, they're only human.
Kwenye runinga ya Look Up moja kwa moja tunamhusisha wakili Cecil atueleze kwa mapana na marefu kuhusiana na sheria ya umiliki mali nchini Kenya, ambapo baada ya wazazi kufa watoto wa kiume na wa kike humiliki mali.
Thank you so much, Moses, for that question. Now, the fact that this happened in the early 90s does not bring any substantial question as to the laws that were applicable then and those that apply contemporarily. Why is that so? Because the Law of Succession Act, the one we were using in the 1990s, is still the same one that we are using even today.
The Law of Succession Act, there is no difference.
There's no difference, nothing changes.
The act that we are using now, the Law of Succession Act, Cap 160 of the Laws of Kenya, came into force in 1981, 1st July 1981. So as you can see, 1990s is actually 10 years since it had come into place, and it was already the applicable law at the time. There may be discrepancies as per maybe with the coming in of the new constitution, but that doesn't change a lot because the new constitution, the one we have promulgated in 2010, only emphasizes on the right of equality, equality of the children, that they are all equal before the law, be it that they are male or female. So yeah, that's the new aspect. But even with then, the Law of Succession Act cared for all children.
We're going to about the shares.
Yeah, hizo chairs, vitu, una vile umetoa vitu namna hiyo.
Sarah Hillman anadokeza kuwa uhalifu, wizi wa kimabavu na mauaji ya kiholela yanafanyika nchini bila ya wengi kufahamu. Wengine wanapotea ghafla bila ya kujulikana walikoenda. Haya yote ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira na mambo muhimu ya kujishughulisha kwayo, pamoja na umaskini wa hali ya juu nchini.
I'm glad I moved out of Kenya for a bit because I was able to understand things in a different way. Do you know a lot of deaths take place, a lot of fighting, a lot of killing, and all those things take place here. Most of them don't have a clue what they're doing in that front line fighting. They've either been paid, so they're doing it out of poverty. Yeah? They're just thinking, you know what? I've been given 1,000 shillings or 500. I'm going to, yeah, I'm there. They're there with a panga and everything to come and start beating you. But I'm just trying to think, when somebody is killed and you sit back afterwards and think about it, there'd be very many questions going through your mind. What were you doing there in the first place? If you're to be asked, what were you fighting for? They can't say. So the people have just been paid. Here, go and do this. So obviously it's the masterminds who do that work. But because the whole country, there's so much poverty,
We'll take that.
they'll just take it. There's just a take. And they go up there, smoke their ganja until they're out of their heads, and they're frontline there doing something they shouldn't be doing. I don't know why we even allow it. Those people go and pay these people. So you pay them to come and plow your land or do your garden, do something which you also keep allowing them to have some kind of safety. Why do you take a chance for a human being to go out there in front, to go and fight for something that even you yourself you don't even understand what you're fighting for? Okay? We hear of these things going around, either the Gen Zs, mara people are being tapped, mara people are disappearing. Do we understand all this? I'm sure you don't. Some of the things you're just thinking, I'm wondering what's happening. I'm a prayerful woman. And that's what I stand by. And as I said to you, I'm not scared of anything. Because at the end of the day, if I cowered away, then what happens? We're going to remain in that same place and there'll be no changes. But if I speak out, I'm sure there'll be changes. Even if I leave the changes when I'm exiting, that will be good enough. In Kenya today,
Land grab. What about this one? Who made this one?
it's the Indians up there because they want to sell their property.
Na huenda hali ya wizi au unyakuzi wa shamba za watu nchini ni ugonjwa ambao hauna dawa.
You find a piece of land, and there's the top people who have identified this piece of land. Okay? Let's assume this is a piece of land. There's been nobody living on this piece of land, so the land grabbers come to this land. So they are the top people who know the owner of this land. Let's say, for example, is Sarah Hillman. But you know what? She doesn't live in this country. She's never going to find out. Let's get on ground and let's just vamia the land. So what they do, the very top people know the truth about the land. But then it comes down lower to the next lot of people. So the top ones tell these ones, we've got some land which you have been given, or whatever story they'll give them, and we want to sell it. It's very prime land, very good prices, da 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 da. This is, yeah, some good stuff.
So then that second lot there come down to another lot, who are now the grounds people.
Tumesikia visa vya matukio yaliyofanyika hapa kwenye sehemu ya Komainge na vilevile ni dhahiri shahiri kwamba matukio haya sio ya kupendeza. Tumezungumza naye Sarah Hillman na vilevile pia wale ambao waliweza kuathirika wakati huo. Lakini je, iwapo masuala kama haya yanaendelea kuathiri wenyeji wa eneo hili, wataweza kupata suluhu ya kudumu? Hata hivyo, wengine wakiweza kususia kwamba usalama wao bado wangali ama ingali hatarini. Hii ni Bunge la Wenyeji.